الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ni kawaida siku ya Ijumaa khasa, kwa kuwa ni siku tumeombwa tumuombe Mwenyezi Mungu khasa, kwa kuelezewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa siku ya Ijumaa kuna saa imefichwa. Saa kama hiyo hamuombi mumin Mola wake haja yoyote katika haja za dunia au za akhira, ila Mwenyezi Mungu humtakabalia dua yake na humpa matlaba yake. Asa inshallah tuyafiki saa kama hiyo. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu cha kwanza tumuombe kama alivyotupa hii imani bila kumuomba, twamuomba asitupokonye. Kama alivyotupa neema ya Uislamu bila ya kumuomba, na twamuomba asitupokonye neema kama hini. Kila ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemtunuku neema kama hini, Mwenyezi Mungu asimkoseshe na asimpokonye. Na yule ambaye hajapata neema kama hini, Mwenyezi Mungu amfikishie. Atupe afya na muafata daima fi dini wa dunia wal akhirah. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, walioteta Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao wapatane, ambao hawajaoa Mungu awape wake wema, ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, na wenye kutoa madarasa Mwenyezi Mungu awape ikhlasi, na wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika na kufuata. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na wale ambao kwamba ni sababu ya khairi kama hizi kuwafikia wengine, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia zao. Amin, amin, amin. Bado tuko katika maudhui yetu ya umuhimu wa kukidhia haja za wenzako. Kukidhia haja za wenzako ni moja katika kitu ambacho kwamba cha kupa credit wewe Muislamu kubwa sana. Leo dunia ya leo, kila biashara ina credit na ina permission na ina percentage. Kadhalika haya yote ukiangalia na yakisie na mengine utayakuta yametukuliwa katika dini ya Uislamu. Dini ya Uislamu ilipokuwa ni dini nzuri sana, imetuhimiza kufanyiana mazuri na kuhimiza wenzako kuwafanyia wenzao mazuri. Kama wewe huwezi kufanya mazuri, basi muhimize mwenzako, kwa sababu yeye anapofanya lile zuri kwa ajili ya wewe umemuhimiza, na wewe wapata percentage yako. Kadhalika imetukataza sisi tusifanye mabaya, kisha ikatutaka na tuwakataze wenzetu. Hata kama wewe wafanya, mkataze mwenzako anapoacha, na wewe wapata thawabu ya yeye kuacha. Angalia Uislamu, yaweza kuwa mtu wewe wafanya jambo lakini ukamkataza mwenzako. Sitwakwambia wewe usikataze jambo kabla wewe mwenyewe hujakatazika. La tanha an khuluqin watatiya mithlahu arun alayka idha fa'alta adhimu. Usikataze jambo, usiambie watu musitete, wewe ndo mtesi mkubwa. Usiambie watu musile riba, wewe ndio ulao riba kubwa. Usiambie watu musipokee rushwa, wewe ndo mpokeaji mkubwa. Usiambie watu musiwe mabakhili, wewe ndo bakhili mkubwa. Usiambie watu usifanye kitu fulani, wewe ndio number one. La, haitakiwi. Lakini Yula hilo twakwambia wewe, ikiwa umeshindwa kuacha, basi usishindwe kuwakataza wafanyao. Ndio dini ya Uislamu. Sasa katika jambo ambalo kwamba moja la kuingiza credit, wajua katika dini yetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia maneno kama haya: ya ayyuhalladhina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum, enyi mlioamini, pendeni sana kurukuu, pendeni sana kusujudu na muabudu Mwenyezi Mungu kwa ibada tofauti tofauti. Ilikuwa yatosha maelezo haya kwamba khalas, kila lenye ambalo kwamba sisi nataabadu bihi rabbana nataabadu bihi, kila lile ambalo kwamba lawa ndani yake ni kumwabudu Mola wetu twalitukua kuwa ni ibada. Lakini la, Mwenyezi Mungu hakutosheka hapo kuelewa kwamba kuna wengine watakuja waseme hili hatukuambiwa. Akafunga chapter akatwambia wafaalul khaira, wafaalul khaira. Sasa kusujudu, kurukuu, kuabudu si kheri hiyo? Kwa nini baada ya haya kuelezewa haya Mwenyezi Mungu amespecify mambo fulani haya matatu: turukuu, tusujudu, tuabudu, kisha wafaalul khaira. Manake kuna mingine haya hana haja kuelezwa, wewe yatie katika mizani ya sharia, hili ni kheri, fanya. Tumefunguliwa milango, na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutaka kuhakikisha kwamba dini yetu imetufungulia milango ya kufanya mambo mengine ambayo kwamba hayajajaliwa kufanywa, lakini ni akheri. Akatwambia man sanna fil islami sunnatan hasana, yoyote atakayewaka. Wajua kuwaka, sisi twajua kuwaka ni kule kuwaka moto, moto umewaka, kuwaka mambo. Waswahili kwambia mambo si mamba. Unajua maana mambo si mamba? Mamba yale ya samaki, mwajua mamba ya samaki? Manake yale mamba humea wenyewe, lakini mambo hayaemei wenyewe mpaka uyameze. Kwa hiyo mambo si mamba, mambo hayakui yao wenyewe kama mamba ya samaki. Ule samaki madamu ameumbwa samaki lazima atakuwa na mamba, hana budi. Lakini mambo hayawi hivi hivi mpaka uyafanye. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia man sanna fil islam, mwenye kuwaka, yani mwenye kubuni katika Uislamu sunna iliyokuwa njema, falahu, hupata yeye ajruha, thawabu za lile kuliweka, bas wa ajru man amila biha, na thawabu za yule ambaye kwamba atalifanya. Kulikuwa hakuna nyumba za mayatima, we ukaanzisha. Mwingine yoyote atakaye kukuigiza wewe, na yeye ana thawabu. Kulikuwa hakuna duru dhiafa, na hizi zimekosekana, nyumba za wageni, wewe ukaweka nyumba za kushukia wageni, utawakosesha wenye hoteli biashara. La, weka ala aqali msafiri yule ambaye kwamba dhawil hajat, wenye mahitajiwa, wenyewe ita msafir khan. Zamani zilikuweko msafir khan. Kulikuwa hakuna kitengo cha wajane, manake hichi ni kitengo sijakisikia mimi, kama hawa wajane hawana kima katika Uislamu au hawana umuhimu. Na angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati alipoletewa wahi, akawa amerudi nyumbani kwa nana Khadija, akawa amebabaika akimwambia dathiruni dathiruni, zammiluni zammiluni. Nana Khadija maneno alimwambia radhiallahu anha wa ardhaha, wallahi la yukhzika Allah, sibabaike wewe, Mwenyezi Mungu hawezi kukupa baya kabisa. Innaka la tasilu rahim wa taksibu almadum wa tuinu ala dhil armala. Alimpa sifa hii, wasaidia wajane, wasaidia ni sifa alisifiwa nayo Mtume kwamba katika sifa zake ni kuwasaidia wajane. Leo hakuna kitengo kama hichi cha wajane, sijui kama nimesijawahi kusikia. Nasikia Orphanage tofauti tofauti za mayatima, lakini ya wajane iwapi? Kwa nini isiweko? Sasa mtu akiweka kama hichi, na yoyote yeye atapata thawabu ya kuweka, na yoyote atakaye kumuigiza naye akaweka. Memeweka Mombasa, wengine nao watu wa Malindi nao wakaanza akaweka, mwingine akaeka Lamu, mwingine akaeka Nairobi. Wewe wapata credit zako. Wa ajru man amila biha. Wala haifasiriki hii hadithi kwamba man sanna fil islami, mwenye kufanya sunna, utakuwa umefasiriki makosa sana, kwa sababu hii hadithi haikukoma hapa, mwenye kuweka jambo jema, imemalizia wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a, na mwenye kuweka, na mwenye kufanya sunna mbaya. Shati wewe na wewe akili zako ni mbaya. Mwenye kuweka katika Uislamu mwendo mbaya wowote, kulikuwa hakuna watu siku ya New Year kusherekea kwenda mahala fulani, wewe ndio ukaweka, wajichukulie sasa. Kila atakaye kukuigiza unayo. Kuna sadaqatun jaria ya kheri, kuna na sadaqatun jaria ya shari. Na ajabu sasa jamanini, ubaya ni kitu kimoja, kheri yoyote ukifanya hupekuliwa. Ina ikhlasi, umekusudia nini, lengo lako ni lipi? Sio ukijenga msikiti tayari Allah mwanzo taangaliwa ule msikiti umeujenga kwa halali, pesa zake zilikuwa zile halali, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Ikiwa hakubali umfanyie mwingine ila zuri, yeye atakubaliwa kufanyiwa kwa mabaya? Sio wewe una senti umezipigia barnamiji mahala, au senti zako za uimbaji, au senti zako za kuuza madawa ya kulevya, kisha unende ngoja nzitahirisha nimpekee Mungu. Mungu hana haja hizo. La yakbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu hataki, hakubali, hakikubali ila kilokuwa kizuri. Innama yataqabbalu Allahu minal almuttaqin, Mungu hatakabalia wale wanaomuogopa katika kile wanachokifanya. Kwa hiyo amali njema tatizo kubwa lake ni kwamba yapekuliwa, lakini amali mbaya haiangaliwi kwa nia gani. Huwezi kumtukana mtu, malaika haangalii umemtukana kwa nia gani. Moyo kwa moyo huandikiwa madhambi. Lakini ukimsifu mtu utaangaliwa, malaika haandiki tu umemsifu apate na wewe akupe bashishi, umemsifu akupe chochote, umemsifu akutukue lunch, umemsifu, huangaliwa. Haipitishwi tu moja kwa moja ile amali njema, mpaka ipakuliwe kisawasawa, mpaka ndani yake ipatikane nini? Al-ikhlas. Ndio siri ya amali, ndio namba za amali. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufungulia nafasi, weka jambo, buni jambo zuri, usibuni jambo baya, sababu ukibuni jambo zuri wewe utapata thawabu ya ule uzuri wa kubuni lile jambo, na utapata thawabu ya kila mwenye kukuigiza katika lile ulilobuni. Na ukibuni jambo baya, basi wewe utapata dhambi ya zile, na haitosheki na atakaye kufanya mfano wa lile. Wewe ndio ilikuwa sababu ya harusi za mix wanaume na wanawake, kila afanyao yeye ana dhambi, lakini na wewe. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambiaje? Hakuna mwanadamu yoyote anauliwa duniani dhulma, ila yule mwanadamu wa kwanza baina Kabil na Habili walouana, ana nasibu, ana fungu, ana percentage ya kuwa yeye ndo aliweka sunna ya kuua kwa dhulma. Subhanallah, yeye hata hayui miskini, lakini si wewe ndo uliweka sunna ya kuua kwa dhulma, basi wewe chukua percentage yako. Kila kuigiza wewe akiua kwa dhulma, na yeye anapata percentage yake. Subhanallah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani atuambia, ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun, fanyeni na khairi. Wenye kufasiri Ibn Abbas atuambia makusudiwa ya khairi bisilati rahim, ni kwa kuunga zao, na ndio khairi kubwa. Kuunga zao ndio kheri kubwa, kwa sababu yoyote atakaokata zao lake kizazi, Yoyote atakaokata kizazi chake hata huyu akafa ndani ya Alkaaba, unalana. Sayyidina Ali bin Abi Talib asema qati'u rahimi mal'unun wa in mata wasatul Kaaba, na maana zile ibada zake zote hazifai. Ikiwa, sikiliza kwa makini, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watu wawili wakigombana swala zao haziinuliwi fauka ruusihim shibra. Watu wawili tu, watu wa kawaida, hamujuani mwanzo wala mwisho, mmegombana, basi sitaki maneno yako, usizungumza na mimi tena, sitaki salamu yako, sitaki habari yako. We usitake habari yake, usitake salamu yake, na usitake thawabu zako. Tukua hili sawa. Usitake salamu yake, usitake habari yake, usitake mazungumzo yake, na usitake thawabu zako. Tumesema thalathatun la turfa salatuhum fawqa ruusihim shibra, watu watatu hawa swala zao hazinyanyuliwi hata shubiri moya. Mmoya rajulani mutakhasimani, watu wawili ambao wameteta. Mwenyezi Mungu ambia hawa weka pending, wakipatana sawa, wasipopatana endelea, usiandike mema yake. Sasa ikiwa swala haiandikwi, mingine yataandikwa hii, kwa sababu hakuna kitu muhimu katika ibada kama swala, hakuna. Awwalu ma yuhasabu bihi alabdu, ndo kitu cha kwanza wewe wahesabiwa kaburini ni swala. Sasa bisilati rahim, kufanya kheri ni kwa kuunga zao, na Mtume swalla sallam akatutaka tuunge zao kwa jambo ambalo kwamba la yusminu wala yughni min ju', yani jambo dogo sana, halikupokonyi chochote, kwa maana yake halikukoseshi chochote. Akatuambia bullu arhamakum walau bisalam, yani ni kitu ambacho kwamba wewe akiona ni kitu hakikutukulii, hakikupunguzii chochote katika mwili wako wala kwenye mali yako. Salamu alaikum basi. Na alhamdulillah, siku hizi kuna magurupu, utasikia gurupu letu kwenye gurupu letu kwenye gurupu letu. Basi angalau gurupu lako ukiingia, salamu alaikum, hamuyambo, au nena Kimombasa hamjambo, au nena Kizungu mpendao huzungu, angalau utakuwa umeunga kizazi kwa salamu. Kuna wengine ukamwambia mimi sitaki mambo ya magurupu magurupu, hutaki kuunga zao. Kama kwenye grupu kuna fitna, wewe hata ile fitna tu, kwani lazima uingize? Wewe ukiona watu huzozana, nyama ya kimya. Mtume swalla sallam ametupa kaida nzuri, wallahi hakuna jamanini kama Uislamu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan awil bas awil yasmut. Waambiwa in kana alkalamu min fidda kana sukutu min dhahab, ikiwa kunena ni fedha basi kunyamaza dhahabu. Ukiona we kuna we salamu alaikum basi we salamu. Kuna wengine kwambia hata salamu sitaki, haifai. Unga zao lako. Ya ayuha nasu silu arhamakum, ya ayuha nasu silu arhamakum. Mtume swalla sallam aliwakariria watu wa Madina, enyi watu ungeni zao lenu, ungeni zao lenu, ungeni zao lenu. Kwa hiyo kitu cha kwanza hakikisha katika kumwabudu Mola wako, vipi wewe katika kuunga zao lako. Kadhalika wa makarimil akhlaq, ehe, hapa ndipo pazito, na kuwa na tabia njema. Tabia njema kwa ufupi nikwambie, si kuwa wewe huudhi watu tu, ni uzuri usiweudhi watu tu, lakini alokuzidi wewe kwa kuwa yeye haudhi na hakasiriki akiudhiwa, huyu ndo ana tabia njema zaidi. Yeye haudhi watu, mzuri huyu, lakini mzuri zaidi na yeye akiudhiwa hakasiriki. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa dahsha, mshtuko wale waliokuwa hawamwamini, wakitafuta kila aina ya njia ya kutaka kumuudhi. Muona, si kidogo tukimuudhi yeye haudhiki, huudhika sisi. Wajua hii ni kaida, ukitaka kumuudhi akuudhie usiudhike. Ukitaka kumuudhi anayekuudhi usiudhike. Sasa yeye utafuta kila njia, kila akitaka kukuudhi kuona wewe uzidi kusmile. Ah, huu nimfanye nini mimi? Kila nimfanyalo kwake yeye ona jazakallahu khair, Mungu akubariki, salama, lakini huna neno. Mi hukufanya ukasirike, wewe uzidi kutabasamu kwa sababu mi tabia yangu siudhiki, na tabia njema. Safari moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa amekaa na maswahaba, amekaa Yuwazungumza na masahaba, akaya Muyahudi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana tabia kuweka kishali hapa. Hiyo ni ajabu mmekisahau. Akiweka kishali hapa baina makatifaihi, katika mabega yake. Yule bwana akaruka, tufahamuni hapa lugha nzuri. Alokuja ni Muyahudi. Twajua Mayahudi namna gani wana chuki na Uislamu, na Uislamu namna gani imeelezea kwamba Mayahudi 100% ni maadui ya Waislamu. Amekuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshika kile kishali, kisha akamwambia maneno haya: nyinyi Banu Muttalib mutwilina fil wafa, mukikopesha mwachelewa sana kulipa. Yuwamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kweli Mtume alikuwa amekopesha kwake. Hapa kwanza tutapata faida. Yule adui yako kukopesha kwake si makosa. Simuone shekhe siku hiyo amekwenda ameingia kanisani kwenda kukopa kana yule shekhe. Sasa nyinyi Waislamu hamtaki kumkopesha, fanyeni. Kwenda benki ni loan. Waislamu jamanini, nipeni mkopo bila riba, hataki. Nenda kwa padri kopesha, hakuna neno. Mtume swalla sallam ametukua mkopo kwa Muyahudi. Kuna zaidi hapo? Hiyo sione siku hiyo shekhe uzungumza na mkubwa wa mabaniani au wanani, usema shekhe ametuata. Hela taratibu. Fahamu dini yaenda vipi. We kwanza wajua Mtume swalla sallam alikufa na ana dir'i ameiweka rahani kwa Muyahudi. Dir'i ameweka rahani haswa kwa Muyahudi. Lakini hayo tu yawate, tuende hapa hapa. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu kama kawaida yake alisalla saifahu, alishopoa ule upanga, akamwambia ya Rasulullah, da'ni aqta unuqa. Hana adabu huyu, wate nimkate shingo yake. Na astahiki kukatwa shingo. Basi wewe hata kama mdai mtu hujamshika matai mbele ya watu. Wewe fikiria wewe shekhe uko shibu hapa wazungumza, mtu aje kushika matai namna nini? Hana adabu huyu, hebu mwekeni sawa. La, sio Uislamu. Sikiza, sikiza, hapa kuna darasa kubwa sana, sikiza. Hili darasa nikinena neno, nikinena viongozi, usitukue kwamba ni raisi, magavana, hata wewe kullukum, kila mmoja ni kiongozi. Wewe waweza kuwa kiongozi kwa mwanao mmoja tu, kwa mke wako mmoja, kiongozi si kiongozi? Sikiza, lakini yatakiwa uwe vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Umar, ya Umar, mimi na wewe tuna jambo twalihitajia kubwa zaidi kushinda hili. Mimi na wewe kuna jambo twalihitajia kwa huyu kubwa zaidi kushinda hili. Mwanzo yatakiwa uwe makini wakati ufanyiwa tukio lolote la uvunjifu wa adabu. Usihamaki tu, kuwa makini, pata kuelewa lengo lake ule nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanena maneno haya ni muhimu sana, yatakiwa kila mtu ayaandike nyumbani kwake. Ya Umar, murhu bihusni talab wa murni bihusni al-ada. Ya salam. Wallahi Mtume hahitaji kunena neno hili la pili. Maana yake nini maneno haya? Ya Umar, ewe Umar, muamrishe huyu, ikiwa una kitu chako wakitaka kwa mtu, kitake kwa ndia nzuri. Hii sawa sawa. Hili sawa sawa kwa watu wote. Una kitu amdai mtu, sio uende, hey, shekhe, usizungumzie habari ya deni, mwanzo ni pachangu. Nenda kwa ndia nzuri, sio ndia hiyo. Au mtu amekufa, watu kama kuna mtu anadhima, mimi niko nayo, msimzike mwanzo, nipeni mwenyewe. Lakini style watu wengine nao wafanywe namna hii. Kila siku ambiwa lipa utaki, mwambie tu bana, waweza kuitukua dhima ya hoyo, oh, mimi namdai 300,000. Usiwe haraka haraka dhima yote yulangu mimi, kisha ukiliwa, ha? 300,000. Ah, si umetukua dhima? Ndio umekuangukia mzigo sasa. Utajipanga. Wajua kuna shahama watu hufanya hawajui adhaman. Waambiwa dhamana awwaluha shahama, mwanzo wake fahari. Wa awsatuha nadama, wa awsatuha nadama, na katikati yake nkujuta, nitalipa mimi. Wa akhiruha gharama, mwisho wake deni, sasa ulipe wewe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuwekea kaida nzuri, murhu bihusni talab, muamrishe akitaka jambo atake kwa njia nzuri. Kuna watu hata akiomba mai haombi, hey, hebu lete maji ya kunywa, la haula wala kama kumwambia Tafadhali niletea na mimi mai. Angalia ndugu zetu wa Tanzania. Tanzania hata kama ataka sukari, naomba sukari. Hata usema kuna kiswa, jamaa alikuja dukani Mtanzania hapa Kenya, akamwambia mwenye duka, naomba sukari. Wewe fikiri hapa nyumba ya kugawanyia sadaka? Miskini wao wamezoea hata kununua nkuomba. Sisi tumezoea, wewe hebu lete sukari kilo moja hapa. Sasa yeye ile naomba akawa arukiwe miskini. Nenda kazenge nyumba za mayatima huko, hapa sio mahali pa kuomba sadaka hapa. La, mimi nanunua hii. Sasa Mtume atuambia murhu bihusni talab, uzuri wa kuomba. Au ukija kuomba haki yako ni yako, lakini iombe kwa njia nzuri. Ha, hili tumelifahamu. Sikiza la pili sasa. Wamurni, wamurni. Nani anayezungumza maneno haya? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamurni. Ya salam. Wewe usikubali kuamrishwa, wewe usikubali kunasihiwa, wewe usikubali kuambiwa. Man anta amama nabii sallallahu alaihi wasallam, wewe ni nani mbele ya Mtume? Wamurni. Mtume hataka kumwambia watlub minni, taka kwa niamrishe. Yani mimi nastahiki pia kufanya nini? Kuamrishwa. Kuna waume kwa wake zao sema, we mimi sijui hilo, mimi ni hapa ndio asemaje? Ha? Mimi ndio kichwa hapa, mimi ni kuamrisha tu, sijui sitaki kuambiwa ambia. We nani? Tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamurni, niamrishe mimi, bihusni alada, niambie ya Rasulullah, ukidaiwa lipa uzuri. Na kweli Mtume ahitajia kuamrishwa kulipa uzuri, na yeye ndo aliotuambia sisi, inna khiyarakum ahsanukum qalaa, mbora wenu ni ule hodari wa kufanya nini? Wa kulipa. Kuna hodari wa kulipa zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wallahi hakuna wala hatotokea. Lakini alitaka kutufikishia sisi hunu ujumbe kwamba kubali kuamrishwa, kubali kunasihiwa, kubali kukumbushwa, kubali kuambiwa. Lakini ya Umar, huyu mimi na yeye deni bado siku tatu. Mimi na yeye ni kweli huyu anidai, lakini deni yetu imebakia siku ngapi? Tatu. Ila muulize kwa nini, lipi lilompelekea mpaka aje hapa ayafanye haya aloyafanya. Ye mwenyewe anajua kwamba mimi na yeye deni bado siku ngapi, lakini kwa nini aje leo na mimi niko mbele yenu ayafanye haya aloyafanya? Myahudi sasa aulizwa, asema ni kweli mimi nimekusoma wewe katika vitabu vyetu sifa zote na kuona uko sawa, lakini nikakuta kuna sifa moja imezungumzwa kwamba mtu hafanyi jambo la ujinga mbele yako, ila wewe wazidi kuwa mpole mbele yake. Yaani mtu akufanyia ujinga, mswalieni Mtume jamanini, Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Yaani mtu haji akafanya jambo la kipumbavu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila Mtume huonekana zaidi amekuwa mpole sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa nikaona nikiwa mimi na wewe nikikushika mashati mimi na wewe huwezi kukasirika. Wajua mtu aweza kutukana baina wewe na yeye tu, tena naye hana akili. Lakini aje kutukana umefuatana na mke wako na watoto wako na pengine na familia yako nzima, we sijui nani, we mlevi. Ah, mbele ya watoto wangu aniita mimi mlevi. Ndio hapo sasa kupimana. Subra si maana ukiwa wewe na yeye tu sema alinitukana lakini nikasubiri sana. Ukasubiri, unao subra wewe, ngoja tukuonde. Usiangalie mtu amekutukana baina wewe na yeye. Mtu amekutukana fi malain, katika watu ambao kwamba wakuheshimu, watu wa kutukuza, na haitopatikana kwa nafsi ya maadui. Abu Sufyani asema wallahi ma raaitu ahadan yu'adhimu ahadin kata'dhimi ashabu Muhammadin Muhammada. Ameyasema maneno haya wakati yeye Abu Sufyani hajasilimu, asema sijawahi kuona watu, mimi nimetembea nchi nyingi. Maelezo yake Abu Sufyani, nimekwenda kwa mamaliki wingi, yani wafalme tofauti tofauti wengi sana, lakini wallahi sijaona watu wanaomuheshimu mtu kama watu wa Muhammad namna wanavyomuheshimu Muhammad. Hawalipwi, hawapewi chai, hawapai dogodogo, hawapai lolote, lakini walipewa mahaba. Tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Asema mimi Myahudi aelezea kote, asema nimesoma tabia zote nimekuta ziko sawa, lakini kuna hili kwamba mtu aje afanye jambo la ujinga mbele yako, wewe huzidi kuwa mpole. Nikasema ngoja nde nikamkasirishe mbele ya maswahaba zake. Akiwa mkali huyu mtume feki wa Kichina huyu, akiwa mkali huyu feki, akiwa mpole huyu ni mkweli. Na mimi nanyosha mkono, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mtume swalla sallam amzungukie sana Umar, amwambia ya Umar, sikukwambia kwamba mimi na wewe tuna jambo twalihitajia muhimu zaidi kushinda hili? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ya Umar, utakwenda wewe kulipa na mzidishie, maanake mtu wa watu na hakika hapa jasho jembamba limemtoka, maana ameona upanga sana Umar ameutoa na ayua kwamba yeye ana makosa, kitendo alokifanya si cha hishma, kitendo alokifanya cha stahiki damu yake itolewe kima. Lakini Mtume swalla sallam akamtukulia upole. Tuangalie namna gani Mtume swalla sallam alielewa namna ya kuamiliana hata na wasokuwa Waislamu, hata ambao kwamba humpinga haswa. Lakini wewe leo mangine mtu aweza kuuliza, ustadhi, akija rafiki yangu jirani yangu ameniomba chakula, nafaa kumpa? Mpe, kama wewe wafaa kutukua kwake yeye. Wewe waweza kumuomba jirani yako ambaye si Muislamu, nisaidie na mimi. Waweza kumuomba rafiki yako ambaye si Muislamu, nisaidie, nikopesha na mimi. Hakukatazwa katika sharia. Lakini kwa nini Waislamu tufike hadi mpaka tuwaombe wasokuwa Waislamu? Ni kwa sababu Waislamu hawakusimamia jukumu lao. Wafaalul khaira, kuwa na tabia njema, kusaidiana. Lawi wallahi, utajiri ulioko kwa Waislamu, pesa za zaka walionazo Waislamu, kungekuwa hakuna maskini asimama undiani akaomba. Lakini si yulako wewe maskini kupiga nduru, si yuletu kusema kadhaa kadhaa kadhaa, wayuwe wao wana jukumu. Thumma latusalunna yauma idhin, hizi pesa uliopewa ulikuwa waweza wewe kuwasaidia watu ukawa huwasaidii, utakwenda kuulizwa nazo siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuelezea hadithi muhimu sana. Hadithi yenyewe iko katika Sahihi Muslim. Aloisimulia ni Abi Huraira, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Allaha azza wa jalla yaqulu yawm alqiyama, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atanambia mimi na atakwambia wewe, Ibn Adam maridtu falam ta'udni, e mwanadamu, mimi nilikuwa mgonjwa hukuyataka kuniangalia na mimi. Mungu Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu anaambia mimi, anakwambia wewe, mimi nimekuwa mgonjwa hata hukuja kuniangalia na mimi. Ehe. Mwanadamu atamjibu, ya Rab, wewe ni Mola, wewe una uwezo, wewe huwi mgonjwa, vipi nitakuja kukuangalia wewe? Mwenyezi Mungu amwambie, ama alimta anna abdi fulanan maridha falam ta'udhu, wewe hukujua kwamba fulani aliwahi kuwa mgonjwa hukwenda kumwangalia? Kuna mja wangu tena jamaa yako tena karibu yako tena pangine babako tena pangine mamako ni mgonjwa na hukwenda kumwangalia, hukujua wewe hilo? Nimelijua. Hali sikize la pili, ama alimta annaka law udtahu lawajadtani induhu, wewe hukujua kama ukenda ukimwangalia yeye ungenikuta mimi niko hapo? Yani wewe enda kumwangalia mgonjwa, wapata atfi ya Mwenyezi Mungu, wapata rahma ya Mwenyezi Mungu, wapata maghfira ya Mwenyezi Mungu. Bal sikiza kubwa zaidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yoyote atakayekutoka kwa nia ya kwenda kumwangalia mgonjwa, Mwenyezi Mungu humwekea malaika katika ndia yako, wakawa malaika wale maneno yao ni haya: tibta wataba mamshaka wabuwita au wabawata fil jannati manzila. Tibta bas maneno ya tibta, umekuwa mzuri, wataba mamshaka, na huu mwendo wako ni mzuri, yani katika jambo zuri unaloliendea ni hili. Wabuwita fil jannati au wabawata, yote riwaya zote mbili ziko, umejitengezea au umetengezewa kwenye pepo nyumba. Nyumba hii huipati ila kwa kuangalia wagonjwa. Leo Binadamu pengine mtu anambia, jamaa hizo nyumba tutazifanya nini? Leo wale matajiri huwa kuna nyumba ya Jumamosi, kuna nyumba ya holiday, kuna nyumba sijui ya nini, si ndio? Wenye senti zao sio namna hiyo. Kwambia holiday hii tutakwenda zetu South Coast, holiday hii tutakwenda North Coast, holiday hii tutakwenda wapi? Henda wakirudi dhiki zimewazidi. Basi kule peponi huwa kuna nyumba namna hiyo na wewe. Hii dunia tumewekewa tu, wa fil ardi ayatun lilmuqinin wa fi anfusikum, ni mifano tu kupeana. Ama peponi zaidi. Hiyo nyumba peponi, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, utakuwa umewekewa tofauti tofauti. Kuna wengine watatamani, ya Rabbi, yo tamani kwenda mahala fulani, hukutengeza nyumba uende keti hapo hapo. Holiday wewe ni hapo hapo, kila siku ni hapo hapo. Basi hukujitengezea. Wewe ndani wako ukimuuliza, maana peponi hivi hivi. Sema hakuna network busy. Umtaka fulani, ha, hello uko wapi? Ah, leo mimi nimetoka kidogo niko out na family. Ah, mimi niko hapa hapa nyumbani. Uende wapi na familia yako? Hukujitengezea. Hiyo flat uliopewa shukuru. Na usiyoseme mimi popote atakapokupata utakuja tamani. Wallahi kuna watu watakuja watamani. Ndani ya peponi kuna kujuta. Mtume swalla sallam atuambia hawatojuta watu wa peponi ndani ya pepo ila saa iliwapitia hawakumtaja Mwenyezi Mungu ndani yake. Ah, wallahi kwa ketizia uisagia tu. Fadhali kama nilikuwa mmekaa mtaja Mungu utajuta siku hiyo. Kwa ketizia uangalia boli tu, kwa ketizia upiga story tu. Saa marat alayhi fi dunya wa lam yadhkurillaha fiha, saa imempitia katika dunia na hakumtaja Mwenyezi Mungu, atakuja juta, yuko ndani ya peponi hawa. Lakini sasa patiliza, patiliza. Leo ambia wendani wako, mwendani wako kwambia uko wako, ah, mimi pia niko huku South peponi. Sasa wewe wenda kumwangalia mgonjwa, malaika wa kuimbia wimbo kama huu. Haya, tuangalie makubwa zaidi. Yabna Adam istat'amtuka falam tut'imni. E mwanadamu, mimi nimetaka unilishe. Mungu huyo, si mimi Izudini. Hii ni hadithi Mtume swalla sallam aelezea kwamba Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atamkhutubu mja wake amwambie, e mwanadamu, wewe wazungumza na Mola wako face to face. Laisa bainahuma turjumani, kama alivyosema Mtume swalla sallam, hakuna mtapta, hakuna mkalimani, hakuna mwenye kukufasiria. Sema mimi sijui Kiarabu, Mungu ajua lugha yako. Utazungumza naye ile lugha yeye Mungu atakuwekea mzungumze naye wewe. Akwambia Ibn Adam, e mwanadamu, istat'amtuka, mimi nimetaka nikulishe, nimetaka unilishe, nimekuomba nilisha na mimi, falam tut'imni, ukakataa kunilisha. Mwanadamu atamwambia, vipi nitakulisha na wewe Mungu, wewe ndiye Razak, wewe ndio ulishao watu. Akwambie istat'amaka abdi fulani, kuna mja wangu siku moja alikuja kwako ataka umlishe, nilisha na mimi sina chochote leo. Falam tut'imhu, hukumlisha ukakataa. Ama waalimta, hukujua wewe, lau at'amtahu, lau ungemlisha, la wajadtahu indi, ungepata thawabu zake kwangu mimi. Mungu anasibisha wewe kumlisha yeye, kama wewe kumlisha huyu mja wake ni kama umemlisha yeye, na yeye hahitaji kulishwa, kukuonesha utukufu. Leo masikitiko kweli, Waswahili walinena turufu enda kwa mtezaji, lakini haya maneno tunataka tuyangalie vizuri. Nini maana turufu enda kwa mtezaji? Tajiri mwalika tajiri mwenda, ndio hii hali iliyo. Wewe angalia siku ya harusi, ukipita mahala ukiona hakuna gari zilizoko Probox tutajua yong harusi ya maskini, lakini ukiona ma V8 ma V8 ma V8, yo harusi wewe huyu yo harusi ya fulani yeo. Turufu enda kwa mtezaji. Badala ule tajiri awaambie matajiri kulani kwenu, mimi yo tawalika maskini tu. Ha? Hawa wahitaji yao kulishwa hawalishwi, wale ambao hawana haja ya kulishwa ndio walishwao. Hii ndiyo hali. Watu wale wasotaka kupewa ndio hupewa. Ukamsikia mtu endao, unaye bwana leo wallahi mimi jana ilikuwa nimeenda zangu sijui wapi, ilikuwa sitaki kurudi, lakini harusi ninirudisha. Amerudi na hulani.
Yeye amekuwa harusi, lakini yule mwingine atatoka huko atokako, sitaki kutaya mitaani nene ndo mbona utuambia sisi ha, lakini yajulikana ametoka huko atokako, alhamdulillah, yeo nenda kupiga cha mtana na cha usiku. Mungu tajalia huyu awe na harusi kila siku, akuombea na Mungu haswa. Ule uyao na hulani. Naribia siku wallahi, yeo alikuwa kwa mmeamua nimalize the whole day, nilale nishinde mimi niko zangu huko, sitaki hata kusikia habari ya mji, lakini bwana amenilazimisha bwana, na lazima na masimu na mlishe mtu ambaye kwamba kesho usiulizwe swala hili la Mwenyezi Mungu. Hujui wewe ungemlisha huyo ungekuwa umenilisha mimi. Hadithi ikaendelea tena kuelezea masala ni haya haya. Ametaka mtu umnwishe na yeye maji, hana maji. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia annasu shurakaum fi thalathi, vitu vitatu watu washirikiana, fai kumkataza mtu: maji, moto. Yani mtu amekuomba mpana mimi kinga cha moto, mpe na yeye akawashie. Kwa mtu kuja kuomba makaa, hawa nao saa zote nkuomba, home kuomba moto, wewe huwa mkali, angekuomba pepo. Wallahi watu wengine hata sijui nini, umeombwa kaa tu la moto, angeomba kaa la pepo. Si haba. Annasu shurakaum fi thalathi, watu hushirikiana katika vitu vitatu: almau wannaru walkala, maji, moto na manyasi ya kulishia wanyama. Kwa hiyo usilete wanyama, mpe naye nafasi, kwani ulioyapanda wewe? A antum tazraunahu am nahnu? Mungu akuuliza nyinyi mpandao mimi? Khalas, takiani wewe pate wale, wewe mbuzi wako ondosha hapa. Nasu shurakaum fi thalathin. Na Mtume swalla sallam asema man manaa fadla maihi wa fadla kalaihi manaahu Allahu aljanna, mwenye kumkataza mtu maji, usije kuteka maji hapa wewe, haya maji ya mtaani tu. Nyinyi yamewazidi, nyinyi yamewapungukia. Yako ziada, lakini hatutaki. Ukimkataza mwenzako maji, wa fadla kalaihi, na malisho, manaahu Allahu aljanna, Mungu humkataza pepo haswa. Wewe ukataza kitu ni changu. Afara'aytumul ma'a alladhi, Mwenyezi Mungu kishaulizaje? Antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul, ni nyinyi mmeyateremsha. Leo kuna sehemu hakuna maji, kama walikuwa na uwezo mbona hawayaweki? Huku kwetu mai tele, lakini hulalamika. Wewe leo tembea Mombasa, uliza nyumba zenye mai ya mfereji ni nani? Hatuna maji sisi? Tuna Lake Victoria, huu mji wa kukosa maji? Lake Victoria ingekuwa hakuchimbwi kisima hata kimoja. Hayesi yale. Lakini walioko haya kwenye maneno hakuna wajenzi, kwenye msitu hakuna wajenzi. Kenya la mkulilio mai hapa, wewe nenda Egypt uangalie. Kila shamba mai upewa bure. Sisi hatupe mashamba, tupe nyumbani tu, hawawezi. Hapa Mombasa jambo la kusikitika, kila nyumba ina kisima. Utafikiri hakuna wizara ya maji. Sijui wizara ya maji hufanya kazi gani? Hata sijui mimi. Manake mimi huu mwaka wa 7 kwa Mombasa sijui kamwe kama kuna maji ya mfereji hapa. Maji ya mfereji mpaka twende Amu ndo hujua maji ya mfereji. Hii wizara ya maji hufanya kazi gani hapa Mombasa? Haya mai au hawana haki watu wa Mombasa kupewa mai ya mifereji? Mai ya zisima tu. Tena mai ya zisima za Mombasa chumvi. Wewe ukiaeka kwenye ndoo asubuhi ukiona tayari kumeka chumvi, unaja kwenda kununua dukani, teka hapo hapo ukapikia. Kwa hiyo jaribu, mtu akikuomba kitu usimkataze, na uyue yua yakini hili. Sengine Mwenyezi Mungu hukutumilizia malaika haswa, akaja mtu wewe humjui from nowhere, mzee mpe na mimi 50, haya hebu nenda. Kumbe malaika Mungu amemtuma kwako kukufanyia ikhtibari. Mkataze uangalie. Kukawa kuna dili kisha uje, Sheikh, kuna dili bwana ilikuwa tayari tusaini tu, lakini kuna hasidi huyo. Si hasidi, ni ule ule mkataza 50. Ule ule mkataza 50. Lakini sisi mara nyingi hatujituhumu nafsi zetu. Sisi yani tukipatikana, yani wateni niwaambie kweli, sisi Waislamu wa sasa kama Mungu hana ndia kutupa mtihani ila kwa kupitia hasadi. Yani wewe huasi kabisa, Wewe hudhulumu kabisa. Yani Mungu hujaribu kutakupa matatizo, ameona Mungu umekosa, basi kwa njia ya hasadi. He, we mpaka nani uhusudiwe? Huna madhambi wewe? Huna makosa wewe? Hasadi ngalau useme kwamba wewe katika taa una istiqama, huna mtu ulioteta naye, huna mtu wewe wamuonea kinyongo, huna mtu wewe wamuonea wivu, huna baya kabisa ndani ya nyoyo zako, kifua chako safi na wenzako. Hapo tukipata mtihani ndio nitakwambia ni hasadi, ni hasadi atakaozunguliwa. Lakini wewe ukiulizwa nani ulioteta, yule naye mimi sitaki kuteta naye, lakini huwezi kuishi naye. Sasa Mungu wewe asikupe mitihani na wewe umeteta. Swala za jamaa baadhi baadhi, swala za usiku huna kabisa. Sasa wewe yani Mungu mpaka kwa hasadi, la haula wala quwwata illa billah. Sasa ule uliomrudisha na Mungu akairudisha dili. Sio umenirudishia mtu wangu na mimi nakurudishia mtu wangu, wewe pia mwangu. Huyo alikuwa aje kusaini na wewe hiyo dili. Tena pangine si haba ni dili tu. Mungu pangine akakupa mtihani mkubwa zaidi, ilikuwa umepewa contract ukaiharibu, sasa ulipe na deni, sasa ulipe na gharama. Subhanallah. Ndo hapo uje sasa mitihani, wallahi hini na hini, sijui nimefanya nini, sijui. Jipekue mwenyewe, mja gani wa Mwenyezi Mungu umemregesha. Nimalizie kwa hadithi kama hii, nisikize vizuri. Hii ni hadithi. Hadithi hii iko katika Tabarani, amepokea Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma. Sikiza hii hadithi jamani, tusikize kwa makini, kwa makini. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna lillahi ibadan, Mwenyezi Mungu anawaja, sote ni waja wa Mwenyezi Mungu. Na hapa ndipo utakapojue kwamba kuna waja wakuwa wameumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini kuna waja walochaguliwa na Mwenyezi Mungu kwa mambo special, wengine hawakuchaguliwa. Na ndipo pale utakapokuzifahamu aya anaposema Mwenyezi Mungu wa idha salaka, iye aya yasemaje? Isome vizuri, mtu aisome vizuri. Wa idha salaka iba di tia di, usiseme ibadi. Kama Mungu alisema wa idha salaka ibadi, akikuuliza wewe mja yoyote hapo sawa, lakini Mungu asema ibadi kwa sababu kuna waja ni di waja wake special. Hawa ndio Mungu amewaambia fa inni qarib, mimi niko karibu na wao kwa sababu wao wako karibu. Lakini wewe mja huko karibu na Mungu, siye wewe ulioambiwa fa inni qaribun ujibu da'wata da'i, wewe ndio mpaka uzenge pa kuombea. Kwani sisi niwape mfano, walillahi almathalul ala. Wewe muulize nani hapa atanijibu? Wewe Binginabu, wewe na waziri na deputy president, kwa rais kuna tofauti? Wewe si mwananchi wa Kenya? Ule ni rais wako, si rais wako? Na ule deputy president ni mwananchi wake, si mwananchi wake? Lakini weweza kuzungumza naye kama zungumzavyo na yeye? Kwa nini? Nyote mwananchi. Lakini ule una mambo amekuwa ni karibu kuweza kumfanya nini? Kumfikia, wewe si karibu. Na sisi kwa Mola wetu sote kama ni waja wake, sote ni waja wake. Lakini mimi huyu amejikurubisha, huyu hajajikurubisha, watakuwa sawa hao kwa Mungu? Tofauti. Ndipo pale umwambie hapo fulani, hela niombea na mimi. Kwani hao kuombeao wewe si Mungu wako? Pale umwambie hapo fulani, hela niombea na mimi. Ule umwambiao wewe akuombea kwa nani? Kwa Mungu. Ho, Mungu si wako? Lakini wajijua wewe, huyajaliwa hata siku moja kumlilia. Huyu humlilia siku zote, ana tofauti. Sasa sikiza hii hadithi, inna lillahi ibadan, Mwenyezi Mungu anawaja, ikhtasahum, amewahusisha wao bini'ami, kwa neema nyingi sana. Lakini hizi neema zimehusishwa kivipi? Sikiza, limanafi'il ibad, neema hizi Mungu amewajalia kazi yao kuwanufaisha waja tu. Kuna waja Mungu hao ibada, hao waja Mungu amewahusisha kuwapa neema, na neema hizo kazi yake ni kunufaisha watu tu. We Mungu amekupa elimu, neema si neema? Elimu yako nani anufaika nayo? Au hudhuru watu elimu yako? Mungu amekupa afya, ni neema si neema? Afya yako nani anaonufaika nayo? Au hudhuru watu kwa afya yako? Apitao piga ngeta, apitao piga panga. Mungu amekupa akili, neema si neema? Kitakuywa neema akili, nenda kule Potrizi kaa saa moja tu utayua neema ya akili, wallahi utayua.
Hiyo akili yako we huwatapeli watu au huwanufaisha watu, watu ujingani? Usijione kwamba walele hawa waache tule kheri zao. Neema hiyo Mungu hiyo bado Mungu amewapa neema limanafi'il ibad. Mungu amekupa cheo, cheo kama hicho wewe wanufaisha watu, unufaishi watu. Mungu amekupa mali, mali yako wewe wajigamba kwa watu au wanufaisha nayo watu? Limanafi'il ibad. Ewa, ehe, kisha yuqiruhum fiha ma badhalu, kile wakitoacho Mwenyezi Mungu hukibakisha. Ajabu, atoao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu haoni kupungua. Wallahi, atoao yoyote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hahisi kupungua. Ukimwona mtu bwana, wallahi nilikuwa na utajiri lakini umekwisha kwa kusaidia saidia watu. Hoyo urongo, hakusaidia watu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anena yuqiruhum, Mwenyezi Mungu huwakubalia na akawabakishia fiha, katika zile neema, ma badhalu, kila wanaoitoa. Fa idha manauha, hapa sasa wanapokataza ile neema kuitumia kwa ndia itakiwavyo, nazaaha minhum, Mungu huwapokonya. Mungu huwapokonya, fahawalaha ila ghairihim, akaitoa kwake yeye akawapelekea wengine. Mungu akikujalia amekupa neema hukuitumia sawa sawa, huku ndia ya kwanza hukupokonya, ndia nyingine hukujalia ukaitumia kwa ndia mbaya. Badala ya kwako ilikuwa iwe ni neema, sasa itarudi iwe ni nikma. Wende ukajute siku ya Kiyama. Iwe kama yule kijana babake alikuwa tajiri, alipokufa onekana enda babake mwatea pesa nyingi, enda disco kila siku. Jamaa akamwambia, wewe babako bwana maskini alikuwa babako mtu mwema, hatoki msikitini. Shauri yake ujinga wake, hakuzilia magoma, tuate tulie magoma kwa pesa za babangu. Unaona? Babake hakufanyia kheri, aliogopa akamwatia mwanawe, mwanawe huzilia magoma. Na sallallahu salama wal afia. Angalia neema alokupa Mungu, neema yoyote. Vipi wawasaidia watu? Kuna wagonjwa wahitajia kutibiwa, kuna watoto wahitajia kusomeshwa, hasa dini, haswa dini. Wallahi jamanini, watoto wengi ni maskini, watoto wengi wasomao dini ni maskini na hakuna wasimamiao. Leo kuna watu watakuwa tayari kuwasimamia watu wasome skuli, mapesa tumbi nzima, pesa zetu hupotea tu. Tumepoteza pesa, hakuna A hakuna B. A hazifiki 8 zilotoka Mombasa, fika ha? 5. Hii ni riwaya, sisi dhaifu, ni sahihi. Pesa tumbi nzima, ungemsomesha mtu akahifadhi Qur'ani akaijua dini yake, lakini hakuna hitaji yao kwenda, hakuna ulizao nani atakaye kusoma dini. Hao tuwasomeshao vijana wa kwetu mashallah tele mahospitalini. Wewe msimamishe tu ndiani, mwambie dokta kidogo tumbo, njoo hospitali. Manake aona akikuandikia ndiani hatopata senti. Ni wachache. Zamani mimi nakumbuka madaktari hata ndiani, kwa sababu asli yale akifanya hospitali ya bure na hapa atafanya hizi hospitali za private hizi zilokuja, wallahi zimekosesha watu imani, zimekosesha watu kheri, zimekosesha watu thawabu. Wallahi, na imekuwa ni biashara tupu, biashara tupu tupu tupu. Mwenyezi Mungu atatupa imani. Kwa hiyo kila neema uliopewa, angalia vipi utasaidia wenzako. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.